Tuanze na bosi wetu wa professional wawili, professional dada wawili, dada wa malezi, dada wa mapishi. Feedback umezisikia, dada wa mapishi yuko vizuri. Kwa maana hiyo professional dada level wapo wale ambao wakisikia tu changamoto kidogo, yani kama huyo wa watoto alivyokuwa anazingua na matabia yake, basi kuna watu wanajumlisha kwamba hakuna wadada wazuri kabisa, yani wadada wa kazi hakunaga dada wa kazi professional. Uongo, uongo, hakuna dada wa kazi professional. Yani ni sawa na kusema hakuna mwanaume yeyote ambaye ni mwaminifu katika ndoa, ni uongo. Wako wanaume waaminifu, lakini mambwa nao wapo. Okay, wako watu ambao wanatulia na wanaheshimu ndoa zao na wanatanguliza familia zao, lakini wako mambwa ndio hao wanaovuavua nguo wadada wa kazi wakipita, sijui akienda huko baa, akienda wapi hivyo. Kwa hiyo hata wadada wa kazi wapo wazuri na wapo wabovu, na sisi hapa kazi yetu ni kuchuja. Mfumo wetu tunawauzia mfumo, hatuwauzii dada. Dada anayekuja hapa tunamwambia vigezo vyetu ni hivi, unakwenda kutoa huduma kwa level hii, ukishindwa umeondoka kwenye system. Na huo ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo tunachojivunia sisi na strength yetu kubwa ni kusimamia yale maadili na vigezo vya uchapakazi ambavyo tunakwambia. Kwa mfano, umekuja tukakwambia bwana, kama hutaki stress chukua professional. So wewe unabaki pale kwamba huduma ninayoitaka ni hii, huyu niliyepewa kama hafikii hivi vigezo, haimaanishi hiyo huduma haipo, ipo, lakini huyo aliyokuja ndio ambaye ameshindwa kufikia. Why? Kwa sababu wengi wanakuwa ni watu ambao wanajificha, wanaficha makucha wanapokuja, wanajitahidi. Hapa kituoni waga tunaona kweli mazingaumbwe, mtu anapambana, unasema he, professional si ndio huyu? Lakini akifika kule kazi zikimshinda anaanza kusema oh, unajua pale kituoni kimepanda kimeshuka, kumbe ni uvivu wake na nidhamu yake. Sasa kwa mfano tuachane tu na swala la uvivu, swala la hata kumheshimu bosi wako ukamuita kwa heshima madam au saa, hiyo nayo inahitaji kituo kikufundishe kweli. Mtu ambaye unasema umesoma una degree ya maendeleo ya jamii, unahitaji kufundishwa kumuita bosi wako kwa respect, kwa heshima, eh? Jamani, tusiwe tunajumlisha. Sisi huwa hatujumlishi kabisa, tunajua wadada wako wabovu, wako wazuri, na sisi tulivyoanzisha kituo chetu hiki, kazi kubwa tunayofanya, kazi kubwa sio ya kukupa dada, ni kuhakikisha dada tunayekupatia ni dada anayekwenda na viwango vyetu, kwa sababu system yetu inasimamia viwango vya hali ya juu, viwango vya ufalme wa Mungu, viwango vya uchapakazi, uaminifu na uadilifu. Dada ambaye hawezi kufika kwenye hivyo viwango hawezi kukaa kwenye huu mradi. Kwa hiyo tutofautishe, kuna wale ambao watawapa tu dada yoyote utakumbana naye, utapambana naye, utafanyaje naye hivyo, lakini sisi Wadada Center tukikupa dada ndio mwanzo, kwa sababu hiyo dada akiwa hapa kituoni huwa tunamwambia hatujakujua bado, tutakujua utakapokuwa kazini. Je, utatoa huduma bora? Utaendelea kubaki ni dada mwenye heshima, mwenye maadili kama unavyotuonyesha hapa? Maana hapa wengine mpaka wanapiga na magoti kabisa, unajua zile heshima za uoga zile anajifanya anakupa kitu kwa nani hivi, anabendi kidogo, unamwangalia tu, lakini akifika kazini unasikia hata bosi wake amsalimii, unasikia mara mwizi, unasikia mdokozi, unasikia kama matabia kama haya huyu ambaye tumetoka kumsikia huyu professional wa malezi ya watoto. Ye hata kumuita bosi wake, yani kumuita bosi wake na kuongea ongea huku pembeni, ye na mwenzake, mwenzake anamwambia msikilize bosi wako, mpe kile anachotaka, fanya vile anavyotaka. Huyo sasa anayejitambua, huyo wa mapishi anajielewa, anajitambua. Yeye kazi yake ni kumsisitiza tu, we msikilize hapa, haukai milele, tutakaa kwa muda, tunaondoka. Msikilize anachotaka. Wapo wadada wanaojielewa, na huyo ndio professional kweli. Kwa hiyo hawa ambao wanakuja hapa kwa tamaa za pesa, alafu anashindwa kuelewa pesa ni yeye, pesa ni tabia zake, pesa ni uchapakazi wake, pesa ni vile ambavyo anajipresent kwa bosi wake na anavyokaa nyumbani kwake katika kufanya majukumu yake. Hizo ndio hela. Hela sio wewe tu ukifika, yani wewe kama binadamu tu unayetembea mwenye miguu miwili na kichwa, kwamba ukifika pale tu mwisho wa mwezi una deserve kulipwa. Hapana. Pesa ni kwamba unapokaa pale kwa bosi wako unafanya nini? Unafanya nini ukiwa pale nyumbani kwake? Sasa kama unafanya yale unayotakiwa kufanya, hizo ndio pesa, ndugu yangu. Unampa heshima yake, unafanya majukumu yake vile anavyotaka, unamsikiliza. Hizo ndio hela. Sisi hatujui hela ni nini, tunabaki yani pesa tunafikiria ni makaratasi, na sisi huku tuna matabia ya ovyo ambayo ndio yanazidi kutudidimiza na kutuacha kwenye umaskini.
Kwa hiyo mtu kama huyu kapoteza dhamana ya pili. Dada, unapoteza dhamana ya pili kweli kwa vitu ambavyo tumeviweka kwenye mwongozo huu. Mwongozo kwa wadada ambao wanapita kwenye kituo chetu hapa, tumewaambia wachangie shilingi 50,000 tu, kwanza kutuonyesha wewe kweli una dhamira ya kujifunza, una dhamira kweli ya kubadilika, ni mtu ambaye unataka kufika mbali, ni mtu ambaye una malengo. Tuonyeshe angalau kwa kufanya hiyo 50,000 ya kupata maarifa. Kwa watu wa nje ndio wanapata huu mwongozo kwa 100,000, lakini huu ni mwongozo ambao tumesha kufanyia research ya miaka 15 wa mabosi wanataka nini. Kwa mfano huyu dada alichokuwa analalamikiwa, kuna kitu hapa kinaitwa nidhamu au tabia za dhahabu. Kiko hapa, nidhamu, tabia za dhahabu. Humu ndani tumeandika vile vitu ambavyo bosi wake alikuwa anavilalamikia. Yaani mambo yote yanayohusu nidhamu, heshima, namna ya kubehave, namna ya kukaa na bosi, namna ya yani mpaka neno la Mungu linasemaje kuhusu hizi tabia za uchapakazi, tabia za uaminifu, tabia za uadilifu, heshima, utumishi kwa moyo, neno la Mungu linasemaje, upendo katika kazi. Yani tumedadavua vizuri namna ya kuanza mwanzo mdogo, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ana digrii yake. Wale wa madigrii nao wana shida kubwa kweli, wakishapataga hizo digrii za makaratasi wanaonaga kama hizi kazi za kawaida hawezi kufanya. Tumewaandikia mpaka neno linavyosema kwamba ufalme wa Mungu unaanza na mbegu ndogo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mbegu, umepata kazi ya 500,000, basi ufanye kwa uaminifu ili upate hatua inayokupeleka hapo mbele. Lakini wapi sasa, hakutaka hata kujishughulisha. Yani hii si 50,000, kapoteza 1.5 milioni, 1.5 milioni na kazi. Yani amepoteza kazi na ya 500,000 kwa mwezi na amepoteza dhamana 1.5 milioni ambazo ni mara mbili, kwa sababu alifanya uzembe mwingine ambao huko kwenye sehemu ukurasa wetu wa unaozungumzia malezi, malezi bora, malezi chanya. Okay? Kwenye hili swala la malezi tunasema namna ambavyo unatakiwa ukae karibu na mtoto wakati wote. Yeye hayuko karibu na mtoto, sio alikuwa TikTok, sio alikuwa anafanya nini, sio alikuwa na nini, mtoto akaanguka. Mama mtu hakutaka kusikia chochote, maana alianguka akawa kama amepata nani, amepata nini hapa. Tukasema kwa kweli huyu hastahili. Yaani unakuwaje dada professional wa malezi, mtoto anadondoka. Akarudi akatuomba chance nyingine, tukamwambia umejifunza nini? Kama wanavyojuaga kujisemesha, haya nimejifunza. Kaenda huko, sasa huko sio tena la watoto. Naona kwenye watoto kajirekebisha. Lakini sasa kuongea na madamu wake kwa heshima, kwa taadhima, kumsikiliza, kupea attention. Yeye hajui kama huo ndio mshahara. Maadamu wako unambeba hata kichwani. Nimeona mtu anasema jamani, mimi huyo ningekuwa nambeba hata bosi wangu kichwani kama kuna uwezekano. Yeye hawezi kumuongelesha vizuri bosi wake, hawezi kumsikiliza vizuri, kupea attention bosi wangu anataka nini, nifanye vizuri, nisiki na feedback, bosi nimefanya hichi, umekionaje? Kweli nyumba mtoto mwenyewe ni mmoja, yani ni katoto kamoja. Kuna wadada huko ni matraditional wanalea watoto timu nzima, watoto 10 na dada mmoja, na analipwa 50,000. Wewe unalipwa 500,000, una mtoto mmoja kweli? Hiyo sio, yani sio unamtukana Mungu au ni kitu gani? Anyway, kwa hiyo jamani, sijui nianze niseme kwa upande wa wadada, thamani yako ndio itakayokulipa. Na ili uweze kujua thamani lazima ujifunze thamani. Wengi nyinyi mnaoenda na mayo makaratasi yenu, niliwahi kusema hapa mkaona kama nawatukana. Nikasema kama una makaratasi yako ya degree, sijui ya takataka gani, ambayo huwezi ukatumia akili ya kuzaliwa, common sense, common sense, yani ya kuishi tu na mtu kawaida, common sense. Hizo degree ni takataka, hayo makaratasi ni takataka. Nilisema kuna mtu hapa akakasirika sana, akasemaje sijui, sikumbuki, lakini walikasirika sana. Nikajua na huyo anayekasirika atakuwa kuna namna nimemchoma, lakini message sent and delivered. Kama una degree eti umesoma maendeleo ya jamii, una cheti cha degree alafu huwezi kuishi na mtu, huwezi, huna common sense ya kujua niishije na bosi wangu, kitu ambacho hata dada ambaye hajafika la saba anaweza tu kukaa na bosi akamheshimu. Wewe huwezi kumheshimu bosi wako, huwezi kumsikiliza. Hiyo degree yako inakusaidia kitu gani? Hizo ndio takataka ambazo mnaenda kukusanya miaka na miaka na mmelipa ada na miaka mingi imeenda, unakuja hapa kama garbage, kama lidampo yani. Ni kama yani li kitu sijui nisemeje. Yani unarudi mtaani, yani huna thamani, huna bora hata ungekaa nyumbani kwa wazazi wako. Bora hata ungebaki kwenu ukalima. Huo muda ulioenda shule kusoma, ulienda kusomea nini? Kama common sense ya kuishi na watu huna. Kuishi na mtu, achana na hizo skills za kusema hizi kazi ni skills.
Kitu ambacho dada analalamikiwa ni kuishi na bosi wake, communication skills.